Kwa jina naitwa Regina Mchele Kafuru, Uzigozigo ya Mbogo.
Mm. Sawa. Jina lake halisi anaitwa nani huyu mama?
Anaitwa Nkanji Mchele Kafuru, ni mdogo wangu.
Mm. Okay. Sawa, huyo mdogo wako ana muda gani toka augue ugonjwa huu? Ama alizaliwa nao?
Tangu alizaliwa hivyo hivyo tu.
Kumpeleka hospitali kwenda kumpima, alikuwa anasumbuliwa na nini ambacho kilimpelekea mpaka kuwa hivi?
Kwa vile sielewi sana, nilikuwa na mimi bado mdogo. Mimi nilikuwa naye tu, lakini baba ameshafariki zamani.
Baba yenu alifariki muda gani?
Sasa hivi ana miaka 30, mama ana miaka 11.
Kwa maana yake nyinyi ni yatima.
Ndiyo.
Mm. Na alipozaliwa maana yake wazazi hawakuambia kwamba chanzo kilichopelekea hiki ni nini? Hawajawaambia wazazi wenu kwamba alipelekewa na nini mara baada ya?
Sisi baba alikuwaga, baba na mama walikuwa wanasema huyu tulishamzaa hivi hivi tu.
Na katika jitihada za kumtafutia sasa hata baskeli ya kutembelea zilikuwaje? Na alishawahi kutembelea hata kwenye baskeli tofauti na kutambaa hivi anavyotambaa?
Hajawahi kutembea na baiskeli, anatembea tu kwa hivyo hivyo kwa miguu.
Kwa hiyo hawezi. Ikipatikana baskeli hawezi kuitumia manake.
Amri akaweza akaitumia mkono mmoja hauna nguvu. Hiyo baiskeli wakati walipokuja kwenye sherehe huku nyumbani ilikuwa Christmas na mwaka mpya.
Kwanza ilikuwaje sasa akafika huko? Hebu tuanze kabla ya kufika huko mpaka akapata baskeli hapa nyumbani, yani alikujaje huyo mama Musa akaja kumchukua?
Huyo mama Musa alikuwa mke wa Mwalimu Jacob, ndiyo huyo huyo nyumbani kwao huko Maria.
Mm.
Alipoenda Maria huko akarudi, akaja akaniambia, wifi, kuna kampuni moja huko Maria wanapewa msaada. Sasa hivi huyu Nkanji tumpeleke huko, nauli mimi hiyo nauli inatoka huko, wanatoaga wao wenyewe, wakatoa 25,000 ile ya nauli. Yeye nikachukua mimi hapa gunia la mahindi nikauza, nikampatia ile pesa ya kwake nauli pekee yule mama Musa.
Mm.
Yo sasa akaenda naye wakaishi miezi 5, wakarudi kwenye sherehe. Ndio sasa akarudi, waliporudi wakaja sasa mara hivi tunaenda, wakawa wanakuwa wanapiga simu huko, we mlete mtu wetu mlete. Ikawa hivyo mama Musa akaenda na kuenda nyumbani kwao hata sasa. Na baskeli hiyo nilipomuulizia na nilipewa msaada gani, tulipewa poti.
Na aliyekuwa akisema kwamba walipewa huo msaada alikuwa ni nani? Ni huyu ama ni mama Musa?
Huyu Nkanji ndio alikuwa anapewa kapoti, kakuwa anatembelea au wanaenda kwenye kanisa au wanaenda kutembea tu, wanamweka humo humo kwenye poti. Alikuwa kenyewe kapoti, sijawahi kukaona tu mimi, alisema huyo mama Musa tumepewa kapoti.
Mm. Huyu mama Musa alisemaje sasa? Akakuonekana mpaka cha leo akajulikana kalipo ako kapoti.
Yaani hatuelewi kabisa alipokaacha,
Yeye anasemaje kwani mkimtafuta mkimuuliza?
hata namba zake sina.
Wakati mwanzo mwanzo alikuwa anapatikana kwenye namba zake za.
Amna, nilikuwa mimi sina simu huo wakati.
So. Kwa maana yake mkawa mmekakosa hako kapoti ambako nakazungumzia. Mara baada ya hapo ilikuwaje aliporudi nyumbani? Jitihada zilikuwaje za kuhangaika kupata hata baskeli ya mtoto ya mama huyu?
Sijafanya hata utafiti wowote wa kutafuta tena kwamba tu hiyo poti tu baskeli tuitafute. Na mimi hapa unaponiona ni hivi hivi tu.
Sawa. Sasa hivi unaishi peke yako hapa nyumbani? Baba yuko wapi?
Sina mwanaume.
Mm. Mna muda gani mmetengana na mume wako?
Sasa hivi tuna miaka 16 tumeshaachana. Mimi nilitoka huko Geita nikaja huku.
Mm. Sawa, huyu mdogo wako ana muda gani hapa toka amekuja na mume wako yupo hapa?
Sasa hapana, mume wangu sini kwenye mji wangu ulikuwa na ni Busanda ya Geita. Mimi ndio nilitoka huko nikaja huku nikanunua hapa nikaishi na mdogo wangu. Huyu mdogo wangu alikuwaga anakaa na baba mdogo. Baba mdogo akamleta usiku Akamuweka hapa tu nyumbani, na mimi nikasikia alikuwaga na katoto kachanga, nakisikia usiku kanalia, nikasema kuna nini?
Huyu kilema alikuwa na mtoto?
Ye, na hata na sasa hivi mtoto huyo anasoma darasa la tatu.
Manake huyu aliwahi kuolewa?
Hapana, ana kizazi vinne, lakini kapo katoto kamoja. Ako katoto kamoja wakati alikuwa anajifungua nilikuwepo mimi nikasimamia hadi mpaka kemekua. Sasa hivi kanasoma darasa la tatu. Kana
Baba wa watoto hawa, maanake umesema na watoto wanne.
hamna, kapo kamoja tu, wengine wameshafariki.
Hao wote manake alikuwa ameolewa ama alikuwa na mwanaume?
Walikuwa tu wanampiga mimba nyumbani hapo.
Sasa. Na hapo sasa ilikuwa yeye hata aongee
Walikuwa tu hata ndani mwake wanaingia tu usiku. Mwisho mkamuona tu ana mimba, hata kusema hamna.
Sawa sawa, poleni sana. Na pengine kwa sasa labda una simu ambayo unaweza ukahitaja msikilizaji ambaye anahitaji kusaidia, ama kama ikipatikana mashirika, namba yako ni ipi kama ikipatikana shirika la kukusaidia?
Tumeshapona.
Kwa sasa unaishi naye vipi huyu nani mdogo wako?
Naishi naye tu hivi hivi, namtunza tu, hata sabuni tikikoswa tunalala hivyo hivyo tu. Tukipata tunatumia, na mtoto namsomesha mimi mwenyewe, namtunza tangia uchanga wake azaliwe, natunza tu. Sasa hivi anasoma darasa la tatu,
Ana umri gani?
ana miaka 10.
Sasa hivi ana miaka 10. Sawa, huyu mdogo wako na umesema hata kuongea hawezi.
Anaongea lakini kwa taratibu, aweza ukamsikia maneno mengine.
Sawa, na labda sasa kwa namna ambavyo unaishi hapa kwenye jamii, serikali ya kijiji labda kuna msaada wote ambayo ilikuja kukusaidia hapa ama kukupa msaada wa mawazo ama kukushauri? Serikali ya kijiji wanasemaje serikali ya kijiji kuhusiana na matatizo ya mdogo wako?
Sijakaa nayo ile serikali ya kijiji, siwezi nikasema uongo.
Kwa huyu hata chooni unampeleka sehemu zote,
Anaendaga yeye mwenyewe, anaoga yeye mwenyewe na kufua anafua.
kuoga?
Hata kupika chakula kiwa kichache kidogo tu anapika chakula.
Sawa. Manake ulemavu wake kabisa huko kwenye miguu, yani haina nguvu miguu yake.
Yaani miguu yake haina nguvu kabisa.
Na mkono gani umesema?
Huo mkono wa kushoto hauna nguvu.
Pia linaomba namba yako tuwape. Unaweza ukawatajia ambao unaitumia kupokea pesa.
Namba yangu sijaikariri, labda simu kuileta ipo.
Hujaikariri sana.
Hata hivyo, serikali ya kijiji hicho imekiri kumtambua mama huyo kama mwananchi wa kijiji hicho, ambapo mwenyekiti wa kijiji hicho Thomas Busagala ameiomba serikali pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kumsaidia mama huyo ambaye ameteseka kwa muda mrefu akitambaa kama mtoto.
Mama huyu tunamtambua kama serikali ya kijiji ni mtu mlemavu. Mimi ninaiomba tu serikali kupitia au mashirika yoyote yale yanayowezekana kuwasaidia hawa watu walemavu, kwa sababu kwa kweli ni usumbufu mkubwa mno kwa ajili ya tembea yake tu, ukimuona anavyotembea unamhurumia. Tunaiomba serikali tu iweze kuwasaidia walemavu.
Kwa yeyote mwenye kuhitaji kumsaidia mama huyo amtafute kupitia nambari ya simu ya dada yake Regina Mchere, nambari ya simu 0765 95 41 79. Kutoa ni moyo na si utajiri.